Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. TFF rasmi wametangaza ligi ya Vodacom Tanzania ratiba yake. Kwa hiyo ratiba ya ligi ya Vodacom Tanzania imetangazwa rasmi siku ya leo kupitia TFF. Kwa hiyo kuanzia siku ya tarehe 29 ndipo tutaona ufunguzi rasmi, ufunguzi wa ligi, ambapo mechi ya ngao ya hisani itachezeka baina ya Simba Sports Club lakini pia na Namungo. Namungo ni timu ambayo ilikuwa ni mshindi wa pili kwenye kombe la Azam Confederation Cup, kombe la FA, huku pia Simba akiwa bingwa wa msimu wa 2019 2020. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi, mechi ya kwanza nikisema ngao ya hisani itakuwa ni Namungo lakini pia na Simba Sports Club, mechi ambayo itachezeka siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 2020, huku pia ligi rasmi itaanza tarehe 6 ya mwezi wa 9 2020. Mechi ya kwanza itaweza kukutanisha Namungo FC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezeka siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 2020 majira ya saa 8 mchana kwenye uwanja wa Majaliwa. Ya pili mzunguko wa kwanza itakuwa ni Biashara United dhidi ya Gwambina FC, itakuwa ni majira ya saa 10 uwanja wa Karume. Mechi ya tatu itakuwa ni Dodoma FC dhidi ya Mwadui FC, mchezo utachezeka majira ya saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri. Lakini pia tukiangalia hii mechi nyingine ambayo itakuwa ni Ihefu FC itacheza dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 10 jioni uwanja wa Sokoine. Mechi nyingine itakuwa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo itachezeka majira ya saa 10 jioni uwanja wa CCM Gairo. Lakini pia Young African watakutana Tanzania Prison, itakuwa ni majira ya saa 1 jioni uwanja wa Mkapa. Hii ni mechi ambazo zitacheza siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 2020, itakuwa ni Kagera Sugar dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa Kaitaba, huku pia Azam FC wataweza kucheza dhidi ya Polisi Tanzania majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Azam Complex. Hiyo ndo mechi za mzunguko wa kwanza. Hizo ndo mechi za mzunguko wa kwanza kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021. Mechi ya Yanga ni kama nilivyokuambia itachezeka majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Mkapa, atacheza dhidi ya Tanzania Prison, huku pia Simba Sports Club watacheza na EF majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Sokoine. Hiyo ndio mechi ambazo zitaanza kwenye mzunguko wa kwanza kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu 2020 2021. Timu mbalimbali zitaweza kuumana kwa ajili ya kulisaka taji kwa msimu huu ambao tumeuanza. Tunaona timu mbalimbali bado zinaendelea kukamilisha usajili wao ili ziweze kuwa na vikosi imara pale ambapo ligi itaanza rasmi, timu ziweze kufanya vizuri vizuri kabisa. Kila laheri timu zote ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Nikukumbushe kwamba mechi ambazo zitaweza kuchezwa, kila timu itacheza michezo 34, nikimaanisha kwamba 17 nyumbani lakini pia na 17 ugenini. Ni kwa nini mechi zimetoka 38 hadi 34? Ni kwa sababu kuna baadhi ya timu zimeweza kupunguzwa kwa ajili ya swala la budget na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu zitapunguzwa na timu zitabaki kadhaa. Kwa hiyo mechi zitakuwa ni 34 zikiwa ni 17 za nyumbani lakini pia na 17 za ugenini. Jambo lingine ambalo limeweza kuwa kubwa sana mara baada ya TFF kutangaza ratiba ya msimu wa 2020 2021 ni mechi kubwa. Tukisema big match ni ile mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club lakini pia na Young African. Nikukumbusha kwamba mechi hiyo itakuwa ni tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020. Ndio kwa mara ya kwanza Young African wataweza kuumana dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mkapa majira saa 11 jioni. Jamani, mambo ni moto, mambo ni fire. Simba Sports Club wanaendelea kufanya usajili mkubwa ili waweze kutetemesha wapinzani, huku pia na Young African wanaendelea kufanya usajili mkubwa ili waweze kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020 2021. Kwa hiyo siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 2020 kwa mara ya kwanza tutashuhudia Young African lakini pia na Simba Sports Club wakiumana kwenye uwanja wa Mkapa majira ya saa 11 jioni. Na hiyo ndo ratiba ambayo imetolewa siku ya leo, ratiba ya TFF kwenye msimu wa 2020 2021 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Young African lakini pia na Simba ndio mechi ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi wa soka la hapa Tanzania siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Nikukumbusha kwamba itakuwa ni siku ya Jumapili na itakuwa ni muda ambao uchaguzi utakuwa ukiendelea, uchaguzi mkuu kwa huu mwaka wa 2020 2025. Jamani, mambo yataweza kuwa balaa.
Dhidi ya balaa. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo nimekwambia, rasmi TFF wameweza kutangaza tarehe na ratiba za msimu mpya, msimu 2020 2021 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania. Je, unahisi usajili unaoendelea au hiyo mechi ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club na Young African ni timu gani unahisi itaweza kuibuka kidedea? Na nikukumbushe kwamba misimu ambayo imepita miwili, nitaanza na msimu wa 2018 lakini pia na msimu wa 2019. Kwa msimu wa 2018 2019 klabu ya Simba Sports Club waliweza kupata suluhu dhidi ya Yanga 1-1, lakini pia Simba Sports Club mechi nyingine waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Lakini pia tukiangalia msimu wa 2019 2020 klabu ya Young African waliweza kupata suluhu ya magoli 2-2 dhidi ya Simba ambayo ilikuwa ni mechi ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka huu 2020. Lakini pia marudiano ya mechi hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa tatu, Young African waliibuka kidedea kwa kuifunga Simba Sports Club bao 1-0, ambalo bao hilo lilifungwa na mchezaji kutoka nchi ya Ghana Bernard Morrison kupitia foul. Jamani, mambo ni moto. Tukaona Young African kwa msimu uliopita watani wa jadi waliibuka kidedea, lakini pia kwa msimu ule mwingine wa 2018 2019 Simba ndo waliibuka kidedea. Je, unahisi kwa msimu wa 2020 2021 ni klabu gani itaibuka kidedea? Ni Simba au ni Yanga? Dondosha maoni yako kwenye pana comment in comment section. Tuendelee kufuatilia Bongo One Media.